Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna maana 10 ya kiroho na kibiblia ya kuota unaua nyoka ndotoni. Inawezekana ni mtu ambaye huwa unaota unaua nyoka ndotoni, au kuna mtu unaona anaua nyoka ndotoni, au unaona nyoka anauawa ndotoni. Ni nini umeona? Kusoma kitabu cha Warumi 8 mstari wa 37, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Lakini pia ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:7 nakwambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini ukisoma Yeremia 1:19 anakwambia watashindana lakini hawatoshinda. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 54:17 wanakwambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini Hesabu 23:23 anakwambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini mwisho kwenye kitabu cha Mathayo 15:13 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Kwa hiyo kumbe lazima tujue kwamba Mungu yeye kazi yake ni kutangua ishara za waongo, kutia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao, kama inavyosema Isaya 54, Isaya 44:25 hadi 26 na 24. Sasa unapoota ndoto hizi usichukulie poa, kwa sababu ndoto ya nyoka kuuawa ina maana hizi kibiblia. Cha kwanza ni ishara ya kufanikiwa, sign of victory. Kumbuka shetani ndo aliyemdanganya Adam na Hawa. Kwa ukiona unamuua nyoka, ina maana unaharibu kila roho ya uongo, roho ya utapeli, roho ya giza. Lakini kama tunavyokumbuka kwenye kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11, tunaona shetani alianza kuja kumjaribu Yesu ndotoni, kwenye mfungo nyikani. Ina maana alikuja kwenye mfumo bila shaka wa nyoka. Kwa hiyo lazima tujue nyoka aliyetokea kwa Adam alikuja kutokea kwa mwana wa Adam ili kumshawishi ili aiache njia isiyofaa. Kwa hiyo tunapoona tunamuua nyoka, ina maana tunaharibu kila roho za majaribu, giza, vifungo, roho za kututenga na Mungu katika maisha yetu. Lakini aina ya pili au maana ya pili ni ishara ya maendeleo. Tunapoondoa vizuizi tunaendelea, lakini pia ni ishara ya ukombozi, lakini pia ni ishara ya kujisikia vizuri baada ya kuwa giza kwenye maisha. Kwa hiyo ni ishara ya kutengeneza fikra mpya, mawazo mapya, afya mpya. Lakini pia ni ishara ya kuondoa taarifa mbaya zinazotaka kutuumiza kwenye maisha yetu. Lakini pia ni ishara ya kufunguka kutoka kwenye vifungo vya shetani. Lakini pia ni ishara ya kupata kazi au kupata huduma au kupata mafanikio, kwa sababu vizuizi vyote vimeondoka. Lakini pia ni ishara ya kuharibu kila giza linalolenga kuharibu maisha yetu. Lakini ukiota ndotoni nyoka mkubwa anameza vinyoka vidogo, tunaweza turejee kwenye kitabu cha Mwanzo pale nyoka wa Farao alivyoweza kuharibu na kumeza nyoka wa Musa alivyoweza kumeza nyoka wa kichawi wa Farao. Kwa hiyo ni ishara ya roho wa giza wa kichawi kuanguka na kuharibiwa. Lakini pia tunakumbuka pale nyoka wa shaba akatengenezwa na Musa, kila anayemwangalia anapona. Kwa hiyo muda mwingine nyoka anaweza awe ni ishara ya ukombozi wa Mungu. Sasa itategemea ilitumikaje, ilionekanaje, na je Mungu amejifunua kwa namna gani. Lakini pia unapoota nyoka, nyoka huwa ni ishara ya ugonjwa, maumivu, kifo, kukata tamaa, msongo wa mawazo, taarifa mbaya, vita, roho ya giza. Kwa hiyo nyoka si kiumbe cha kuonea haya. Unapokuwa umeota ndotoni, haribu kila mipango, haribu kila giza. Ili ufanye hivyo ufanyeje? Kwanza hakikisha unafunga mfungo wa siku 3 masaa 12. Hakikisha unaomba rehema, hakikisha unasamehe wote waliokosea, hakikisha unamwomba Mungu akusamehe hata kama uliwahukumu wabaya vibaya. Basi baada ya hapo hakikisha unaomba neema ya Roho Mtakatifu ikusaidie, ikuongoze ili uingie kwenye mapambano. Aagize malaika wa Bwana watangulie mbele yako na kuangusha kila mipango ya giza kama inavyosema kitabu cha Kutoka 23 kuanzia 22 mpaka 28. Sasa nataka tuombe kwa imani, na dakika hii kila roho ya nyoka, kila maumivu, kila vikwazo, kila kizuizi na chochote kilichokuwa kinafuatilia maisha yako kukuharibu, dakika hii inapotamka kinaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Na kila ndoto mbaya inaanguka, ndoto ya nyoka inaanguka, ndoto ya mateso inaanguka, ndoto ya mapepo zinaanguka, na chochote kinachofanyika kwenye ulimwengu wa roho cha kutaka kuondoa uhai wako, cha kutaka kuharibu mahusiano yako, cha kutaka kuharibu biashara yako, cha kutaka kuharibu kazi yako, cha kutaka kuharibu hatima, dakika hii kinaanguka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Natamka kila roho ya nyoka anguka kutoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kila udanganyifu wa nyoka, kila roho za udanganyifu, kila majaribu anguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mafatilizi ya kishawi anguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mafatilizi ya kipepo juu ya maisha yako, juu ya mahusiano yako, juu ya watoto wako, juu ya biashara yako, juu ya kazi yako, anguka na kufa katika jina la Yesu Kristo. Tunakutakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakutakasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninakutakasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amka uombe, sema kila nguvu anguka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za nyoka anguka kwa jina la Yesu Kristo. Roho wa nyoka anguka kwa jina la Yesu Kristo. Mafatilizi ya kichawi anguka kwa jina la Yesu Kristo. Mafatilizi ya kipepo anguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mikono ya adui anguka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za kichawi anguka, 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 kufa katika jina la Yesu Kristo. Sema, Ee Roho Mtakatifu, napokea baraka zako. Ee Roho Mtakatifu, napokea ushindi wako. Ee Roho Mtakatifu, napokea nguvu zako. Ee Roho Mtakatifu, napokea uponyaji wako. Ee Roho Mtakatifu, napokea neema yako. Ee Roho Mtakatifu, napokea ujasiri wako. Nitashinda zaidi ya kushinda. Nitafanikiwa usiku na mchana. Nitashinda kila chochote kinachokuja kuleta giza kwenye maisha yangu. Nimeshinda, nimeshinda, nimeshinda katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, in Jesus mighty name, amen. Mtu wa Mungu, baada ya sala hiyo, baada ya maombi hayo ya moto, baada ya utukufu huo wa Mungu kuonekana kwenye maisha yako, kila giza dakika hii limeanguka. Kama kuna kitu cha kutapika, kitapike. Kama kuna mikono ya adui ianguke. Kila chochote kilichofanya giza kwenye maisha yako dakika hii kimeshateketea kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu za Yesu Kristo, mtenda miujiza, mponyaji mwenye uwezo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka, pokea neema, pokea kustawi, pokea ulinzi wa Mungu, pokea mafanikio ya kimungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mtu wa Mungu, nataka nikupe uhakika kwamba Mungu amefungua maisha yako dakika hii. Mungu amefanya jambo kubwa kwenye maisha yako, na Mungu dakika hii amekuandika kuwa kiumbe kipya. Lakini pia nataka utume maombi yako 12, lakini pia nataka kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hakikisha unapata vitabu vyetu. Kuna vitabu zaidi ya 60 vitakavyokusaidia kwenye maombi ya vita, kwenye maombi ya kumshukuru Mungu, kwenye kuibua karama zako, kujua wewe ni nani, kutambua ndoto ni zipi na namna ya kuziombea, na ili upate mafanikio makubwa. Lakini pia utaweza kuepusha mahusiano yako na giza. Kuna vitabu vya kutengeneza ndoa yako, vya kupata ndoa kirahisi, lakini pia vya kupona maumivu ya mapenzi, kupata utajiri na mafanikio na kuwa nyota hapa duniani. Lakini pia yote kwa yote utapata ushauri ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Yesu mtenda miujiza yuko hapo. Dakika hii namuona Roho Mtakatifu akibadilisha future ya maisha yako. Utang'ara usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.